Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabi rasulillah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Amma ba'd, tumekusanyika hapa si kwa jambo lingine, ni kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi tuliopo hapa, lakini na wageni wetu hawa ambao tunao, lakini isitoshe wapo ndugu zetu na wanadamu, ndugu zetu katika imani, lakini pia na wanadamu. Sisi kama Waislamu tuna nafasi mbili. Tuna nafasi ya kumwonea huruma mwanadamu kwa ule wanadamu wake. Allah amezungumza katika Qur'ani, wala karramna bani Adam. Yaani Muislamu ana nafasi, mwanadamu akimuona anapata shida, anateseka, mwanadamu mwenzie amuonee huruma. Kuna nafasi ya kumuonea huruma Muislamu mwenzio. Ndugu zetu wa Palestina wana wanadamu lakini wana Uislamu hadhuni, ambao hivi sasa wale mabingwa duniani wanaosema wanatetea haki za kibinadamu hawasikikwi. Yaani kuna watu mabingwa duniani na kuna mataifa makubwa duniani, wao wanatetea sana haki za kibinadamu, lakini ni kwa sababu taifa hili la Palestina kwa ule Uislamu wao tu, basi wao wanashindwa kuwatetea kwa sababu hiyo hiyo, ama sababu nyingine hadhuri. Basi ikiwa hivyo ndivyo, basi hata sisi tushinde kuwaombea dua. Hakuna jambo ambalo ni muhimu kwa Muislamu ambalo linarudisha makadirio ambayo Mungu ameyakadiria yamtokee mwanadamu isipokuwa ni dua tu. Dua ni kitu ambacho kama Mungu alikukadiria wewe likupate jambo fulani, alafu ukamuomba Mungu, sawa sawa, kwa sababu Mungu kila mwanadamu amemkadiria hapa. Kuna mtu amekadiriwa hapa aanguke na pikipiki, sawa sawa, avunjike mguu, hatumjui nani tu, sawa sawa. Ndio maana zimewekwa sunna zile za kufanya hakika, ni dua lile hadhiri, ili mtu mwili wake uwe salama na majanga kama hayo ya mabodaboda ya sasa hivi.